Kuwa na miscarriages nne, huu watano ndio Mungu ametuachia.
Nataka Joy anyonye mpaka afike form 1.
I want to condemn the brutal killing of our people in Kisumu.
Mkikuyu.
Mimi sina shida na nani amekuwa rais. Shida yangu kubwa ni watu innocent watazidi kufa mpaka lini?
Kabisa mpenzi mtazamaji, wacha tu nikukumbusha kwamba tunapata kucelebrate Swahili culture, but ni art and culture Monday, urban culture, traditional culture, tunaangalia culture zote, na kuna culture ambayo ningependa tuangalie saizi, the movie making culture. Hapa Kenya watu wamekuwa wakisema usanii unaenda juu, lakini pesa zinaenda chini. Kuna watu ambao wanatengeneza filamu not because of money but because of passion. They want people to learn from past mistakes to make sure that in the next general election we are not at the same part. Hapa hivi niko na producer na production designer wa movie na kwenda kwa jina Bangarang, a Kenyan movie ambayo kwa sasa imepata kupokea nominations zaidi ya 10. Ndani ya studio niko naye Vigilance Atieno, production designer katika movie na kwenda kwa jina Bangarang. Vile vile niko na Nicholas Adongo, producer mwenyewe movie inakwenda kwa jina Bangarang, na wako hapa hivi wanieleze the making of this movie, the casting of this movie, the premiering. Sijui kama unafahamu hii movie imepata kuundwa upande wa Kisumu na imepata jina tajika kote Afrika. Pata kujua why is that? Lakini kabla hayo yote ningepata kuwapa nafasi wapate kutusalimia hapa katika Art and Culture Monday. Moja kwa moja nitakuwa nikianza naye Vigilance Atieno. Vigilance, tupate kutusalimia, tujulie hali na tuambie kazi yako pale katika movie making ya Bangarang ilikuwa gani?
Asante sana kwa kutualika katika studio. Kiswahili kidogo kidogo ni shida, but I'll try my best.
Usijali, twende tu urban, bora watu wapate ujumbe. Leo ni Monday na vibe ni ile ya kutulia.
Yeah.
Ungekuja Thursday. Guy. Tuendelee.
Kwa majina naitwa Vigilance Atieno. I'm a filmmaker by profession in the departments of art department, costume design, production design, as well as props management. Apart from being a filmmaker, I'm a YALI alumni, so leadership is something that I'm very proud of. And also I do run an initiative called La Femme Gagné Initiative that aims to promote women's sustainability and development. And I'm so glad to be here to talk about Bangarang because this is one of the films I can't wait to put it in my showreel. It's iko sawa.
Kama milestone.
Iko sawa.
Yenyewe hii YALI ni ile Young
Young African Leaders Initiative. I'm a proud alumni of cohort 21.
Ile ya POTUS.
Exactly.
Kabisa. Na si huyo pekee ambaye ameivia masuala kama haya ya uongozi, movie production. Niko na producer. Huyu ni mtu ambaye anajulikana sana ikifika ni ulingo wa usanii, kudirect, kuproduce na pia kuandika mamovie hapa nchini, lakini katika hii Bangarang alikuwa mzalishi. Bwana Nicholas Adongo, salimia mpenzi mtazamaji wa KUTV, mueleze uhali gani na mueleze pia role yako katika kutengeneza Bangarang.
Asante sana kwa kutualika tena hapa. Kwa jina naitwa Nicholas Adongo. I'm a filmmaker by profession, but in terms of Bangarang, I'm the producer of Bangarang, the film. Yeah.
Now, tuongelelee the casting. Ndio turudi tuende kule the premiering, kwa sababu that's the grand thing that is happening. Kwa movie ambayo kwa sasa iko na less than a year, kupata kupokea more than 10 nominations sio mchezo. Mlikuwa mnaangalia nini mkifanya casting ndio mjue this guy is perfect for this role, this guy is perfect for this role? Mlikuwa mnaangalia nini, Vigilance?
Nikianzia, I think Bangarang is one of the films yenye hatukuzingatia ati huyu ni ule actor amekuwa kwa industry for ages, because tulikuwa tunataka fresh people, fresh talent. And I think one of the key thing was Can you act? Can you deliver? Because this is a situation of post-election violence. We wanted someone who, number one, when you're acting, you'll not have post-trauma events, because there are some people who still are traumatized because of the post-election violence. So tulikuwa tunaangalia uko na talent, sawa. Uko sawa, ni sawa. And then hii ni situation yenye unaweza deliver, because bringing pain, bringing the emotions zikipanda zishuke, commotion, inataka mtu anajielewa. Yes.
Wewe Adongo kama producer, wewe ni mtu ambaye lazima uingie katika kichwa cha script writer ndo utoe ama udeliver what the script writer intended. What were you looking for during the casting of a movie Bangarang?
First of all, this film was written by a guy known as a filmmaker known as Odongo Robi. He's an award-winning filmmaker also based in Kisumu. And he wrote this script out of passion. That was the first thing I looked at, because being that someone wrote a script years after years, 3 years of putting the script into the shelf, and here he's bringing you a script to produce. That was the first challenge. But again, we had to produce it. So we were looking at somebody who will produce this thing in terms of actors who will produce this thing passionately, as the same way the scriptwriter did it passionately. Because he was coming up to tell a story, he was also a victim. He was one time found in the chaos of the post-election violence and broke his arm. So writing this, and he was the director of the film actually. So we needed to get people who are going to help him achieve his dream after 3 years of shelving a script. So we were looking at passionate people to deliver the script.
Kweli kabisa. Hadi Vigilance alikuwa amesema hapo hivyo ya kwamba you are not looking for professional actors. Hapana, people who can deliver. Vile vile you are not looking for people who are involved directly in the post-election, but some of your actors, especially wale kina mama, nilikuwa naona mwingine, ui, ni mtoto wangu pekee. You feel the emotions hapo hivyo, you feel huyu mtu ni kama amepitia. That was so brilliant. Tuongelelee before tuende kwa hiyo premiering, tuangalie the nominations that hii movie, a young movie, already ishapata. Vigilance, tutaanza na wewe, utatupa kadhaa kwa sababu ni mingi, alafu Adongo na wewe utachukulia hizo zingine.
Aya. First, let me just say sincere congratulations to the entire team, particularly Mr. Robi Odongo, because this is one person alitupatia fursa ya kuwork na yeye ku bring the vision. And just to mention, number one, we got nominated under the Kalasha International Film Festival Awards, which is Kenyan-based festival. And we received a nomination there. We also received a nomination under Lake International Pan-African Film Festival and actually won an award on Best Film on Human Rights Education. Because Bangarang, actually, when you're talking about post-election violence, then you're just trying to make people aware of the human rights that each and every citizen deserves to have.
Because right to life was infringed when people were killed.
Infringed, the issues of police brutality, rape of women and children during such violence.
It deserved that an award.
Exactly. And then also we were nominated under Rustenburg International Film Festival, which is in South Africa. Our director actually went to South Africa, mingled with people, and it was a good way of getting exposure, because right now we have filmmakers from South Africa actually helping us to market the film, telling people, you know what, as we watch this thing, and if you're a Kenyan and you're not going to watch it, you have a problem.
I also pia events that happened that inspired this movie can happen anywhere else in the world.
And you know,
It has happened in Ethiopia. And people need to know, not Kenya, sio Kenya pekee vitu kama hizi zinaweza tokea, sio Kenya pekee kunaweza kuwa na machafuko baada ya kisiasa, ni kila mahali.
And you know also, it's very timely because next year, 2022, we are going to have an election. And you know the kind of atmosphere that is already there. So this film is very timely because we are going to show people, just be aware. We are not saying don't take part in politics, but when you're engaging in politics, do engage soberly. So I'll let Nicholas to take us.
Aendelee.
Aendelee.
Hizo nominations zingine.
List ni refu.
Hizi nomination, mpenzi mtazamaji, ni mingi sana for such a young movie, but utapenda hadi trailer yake. Wacha kwanza Adongo hata yeye atupe hizo nominations zingine, alafu tutapata kuangalia trailer yenyewe kwa sababu it's a movie that you don't wanna miss. I'll be telling you about when it will be premiering, where it will be premiering and how you can get access to the movie. Adongo, other nominations ni gani?
Yesterday night at the African Movies Academy Awards, we also we had two categories of nominations. I will say, fortunately, we did not manage to win because it helped us know next year we are coming with a bang.
But you were nominated.
Yes.
Yesterday night. Manchester United kule kijana Jadon Sancho akipiga mtu bangarang. Ilikuwa pale hivyo ikicelebrate nominations. That's a milestone.
Yes. So, yes.
A lot of movies were not nominated, but you were nominated.
So, yes, our main character actually managed to be there to represent us. He's called Dawe Dawe, David Weda. David Weda. And we know that next year we are going there now to win.
Yes, exactly.
Yes, and then we also had the Zafa Awards in the UK that we were nominated as a...
Hey, okay. The whole world from Kenya,
Yes, yes. We are sorry for that. We are sorry for that.
Tuko ligi so, tuko ligi
from Kisumu to Kenya to South Africa.
Yes, yes, yes.
Piga hiyo ndege gia wewe, twende UK. Saizi tuko UK, a nomination there. And
Ndio hiyo.
And also, yeah, it was Afriff Festival in Nigeria.
we're not bragging. Aye.
We also got nomination there. So in summary, we've been nominated in Nigeria, South Africa, UK, and you're waiting for many, many more.
Eish. And they are coming in Jesus name, si ndio?
Yes.
Wacha kwanza juu watu wanauliza kwani hii movie ni gani? Wacha waone trailer. Mpenzi mtazamaji, check out this trailer and you will get to rate it hadi before uone movie. Bangarang. Mwelekezi, nipe trailer.
Nimekuwa na miscarriages 4. Huu wa tano ndio Mungu ametuachia.
Nataka Joy anyonye mpaka afike form 1.
I want to condemn the brutal killing of our people in Kisumu.
Mimi sina shida na nani amekuwa rais. Shida yangu kubwa ni watu innocent watazidi kufa mpaka lini?
Wasi unakimbizana nao kwa streets, si watu wa klasi yako.
I have a degree in automotive engineering. In Kisumu, if you have a diploma, you are considered a school dropout.
Stop living in denial. Politics affects your life.
Mkiona maduka zao mubomoe na mchome.
Jakom. Jakom anawadanganya na nasikia vizuri Nairobi. Mbona watoto wako waendagi maandamano?
Hebu sasa niambie vile kijana yetu ndo president, vile imekusaidia wewe kama Njoro.
Wewe hujasikia kwa Army Barracks kwa migani? Wakirusha tunarusha.
The boss says the shoot to kill order continues.
Hii si vita Daudi na Goliathi inashindaniwa na mawe. Hii ni vita ya serikali.
Jua hakuna watu wenye polisi.
Si kila mtu ameuliwa na polisi huletwa hapa. Wengine hutupa.
Hapo kijana ameingia kwa kango amevaa kofia.
I swear to God I did not kill that child.
The OCS is requesting anyone who can help trace
Sikupigi, sikuui. No due respect, sir. Feel me. Since when did a 6-month-old child go to the streets to riot?
Nataka mtoto wangu.
After considering the evidence tendered before this honorable court by both the prosecution and the defense, this court finds
Sisi wananchi tunakuwaga wajinga. Yaani tunapigana na kuuana hapa chini, nao wanakutana na kukula hapo juu.
Bangarang. Yeah? Bonge la movie, bonge la trailer. This movie, Vigilance, has most of its casts from Kisumu. Watu wengi hapo hivi naona ni watu ambao wanaishi Kisumu. Was that intentional ama ni budget ilifanya mchukue watu wa Kisumu pekee?
No, that was very intentional because when you're talking about the situation that usually happens within Kisumu, I grew up in Kisumu, and just because you're a Luo doesn't mean during post-election violence you're safe. It's usually very hectic. And also, we just wanted to replicate. It's trying to replicate what happened in the past by bringing it into reality through film. And what better way than just to use the people who live in that environment, they're used to that surrounding, they understand that the tension.
They understand what it means to live in such an environment where you're not even safe.
Yeah.
Let me tell you something. Kisumu is one of the places where even if you live in a gated community and there's post-election violence, you're not guaranteed of your safety because it's a war for everyone.
You are not safe. Yeah.
And then if you look at the trailer, we also brought out some specific landmarks within Kisumu because there's some spaces and the places that when there's anything, any commotion, they'll be the first people to bring it out, to talk about it, to show the commotion itself. So working with people from Kisumu was very intentional because we wanted to replicate what happened in the past through the film.
Kisumu hadi naonaga ndio the place yenye anything, kuna anything to do with news. Kuna two places lazima tutokee. Ni kama wanakuwa wamepurpose, lazima tutokee kwa news leo.
Hata siku purpose, wacha nikwambie, if you go to place kama hiyo Kondele Base, pale hauwezi enda na ufala ati sijui wewe ni mdosi, wewe ni mkubwa. Even the politicians, they know when they want to talk to certain people or when they want to reach certain places, they are the base, wakubwa wa base who must be consulted first. There are some places the police cars cannot go without.
Lazima waongee na wakubwa wa base.
Yes, exactly. And then it's that situation of this is our territory, this is our war. So when they go for that war, it's the war.
Adongo, when is this movie premiering, bana?
On the 11th December 2021, Mega Cinemas Kisumu, we are officially premiering Bangarang. It's a red carpet affair. We'll take this privilege to officially announce to them that it's a cocktail party affair.
Hey.
Lazima.
And entry is only 1,000 Kenyan shillings.
1,000. Na hii cocktail unalipia ama hiyo 1,000 ni cocktail, movie?
1,000 caters for everything.
Ni picha.
Hadi
Picha ya red
Hadi picha iko.
picha.
carpet.
Juu ni red carpet.
Quality.
Then immediately on the 12th of December, we're in Nairobi, Anga Diamond Cinemas in Parklands.
Kwa hivyo
Entry still 1,000 shillings.
So on 11th upande wa Kisumu, a red carpet affair, kuna cocktail, shilingi ni moja, 1 bob. 1 bob, $0.001 million. 1000 ukipenda. Nairobi itakuwa premiered wapi?
Anga Diamond Cinemas in Parklands.
Anga Diamond pale Parklands on 12th.
Yes, on 12th of December.
So 11th tuko Kisumu, 12th tuko Nairobi, watu wa watch.
Yes. Yes. Yes.
Now, kuna watu ambao wako mbali, Vigilance, wako Garissa, wako Turkana, wengine wako Mombasa. And unajua ndege haziwezi beba kila mtu. Watu kama hao, does it mean hawatapata chance ya kuwatch Bangarang? Kama watapata, wataonea wapi?
Watu kama hao watapata chance. We are working on something to have a community and it's called intercounty screenings, where we'll try as much as possible with the available resources to visit many counties in Kenya. And also we are just working towards securing some deals with some online video on demand. So hatujui, maybe Netflix, maybe Showmax, maybe Viusasa, maybe, but this is a movie that be sure hata kama uko Garissa, hata kama uko Turkana, tutafika na utawatch.
Wachana na Viusasa. Viusasa ni ndogo. We are hoping to see this at Netflix.
Tunasema maybe.
Tunataka
Yeah.
Si unajua wanasemanga don't usidharau small beginning.
Netflix. Ehe.
So tunasema tu maybe, maybe, maybe.
Ukweli usi ukweli.
Ndo nisiseme Netflix alafu mtuone Showmax alafu mseme lakini yeah.
Ukweli. Ukweli. Nakumbuka hadi jana kuna watu walikuwa wanasema Ojwang leo nitakuja show nikilia, nimekuja kama nimefurahi. Wewe unapenda bola dogo?
Napenda ball, lakini inalingana ni ball gani unaongelea.
Football, football, football.
Though I'm not too much conversant with football.
Ehe.
Yeah.
Something else that you can tell us concerning Bangarang movie and premiering, kwa sababu vile muda unatupeleka, we are about to close this interview. Tunaanza na wewe Dongo.
Just to add on the premiering part, there's a pay bill number where someone just goes to Lipa na M-Pesa and then 529754. Then you pay 1,000 shillings, keep your message, that is your ticket.
Kwa hivyo
Be it in Nairobi, be it in Kisumu, the same pay bill number, 529754.
a very easy, ngoja, a very easy way of paying.
Yes.
Unajua kuna watu pale nje ambao wanataka kusikia hii namba From her. Vigilance. Remind us venye tunalipia hii ndio watu wapate ticket mapema mapema.
Aya, acha niwakumbushe. Mi nasemanga namba mara tatu tatu. Hizo za mbili mbili zinanichanganyisha.
Unapata mtu anakupea namba na ni yako.
Tatu tatu.
Lakini venye anakupea unamwambia hapana, hiyo si namba yangu.
Sema tatu tatu. So,
Aya, hii ni paybill sasa mpenzi mtazamaji, tunakupatia ya how you can access ticket for these two premiering.
yes.
Kumbuka premiere ya kwanza inafanyika 11th December upande wa Kisumu Mega.
Mega Cinemas iko Mega City, Kisumu.
Ukweli Mega Cinemas, Mega City. 12th December hapa Nairobi pia kutakuwa na premiering. This is how you will get yourself a ticket.
Yes. So you get your ticket via till number 529754. Till number 529754. Only 1,000 bob, and you'll get to experience amazing Kenyan film, amazing crew and cast. Na tuko na photographer mwenye ameweza.
Ukweli kabisa.
Yeah.
Another thing that inafanya mimi nipate kufurahia kuhusu hii movie ni ati ni movie ambayo iko na Kiswahili ndani yake. Siku ya leo tunapata kucelebrate Swahili culture. Sio kila wakati English, English, English na si English Premier League. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, apart from this, siku ya leo tutakuwa tukiangalia Kenya Music and Culture Festivals ambayo itakuwa ikihappen upande wa Mombasa ama kule pwani ukipenda, upande wa Nyali. Hii ni kitu ambayo inapata kuwa celebrated, na siku ya leo niko na mwenyekiti, chairman mwenyewe, na si mtu mchache huyu chairperson sio mtu mchache, hapana. This is Professor Emily Akuno, atakuwa akiungana nasi hapa katika set siku ya leo. Vile vile niko na jamaa ambaye kazi yake ni kuchora. Na hachori tu siku hizi tu hivi hivi, anachora kwa plastic. What you people call waste, yeye anakusanya, anatengeneza. What a way ya kupata kutengeneza mazingira yetu. Tukimalizia, two people you want to big up Adongo, two people you want to big up Vigilance. Nianze na Adongo.
First, I'd like to big up the writer and director of this film, Bangarang, because it takes someone who is daring to do such a story. Secondly, allow me to big up all the actors and the crew as a team, because it was hectic to produce this.
Yeah.
It was so expensive to produce this. Actually, some of the sponsors like Kenya Film Commission had to come in to help us through an empowerment project to produce this. The cast and the crew did an amazing job. Those are the two people, main people that for now I can big up.
Ukweli. Vigilance, before you give a shout out to those two people, there are other people who would like to partner with you. And now that you already have the movie, what kind of partnership are you seeking? If mtu anataka kuwasaidia, mnataka usaidizi aina gani? Wakikuja hawa partners, wakuja wafanye kazi gani?
Asante sana. So right now we are working on two kind of partnership. Number one, for future projects, and also the partnership to enable us to showcase the film in the entire country. So if we can have people coming on board to just help us make the film visible within each and every county in the country, that will be a good thing for us. And also they can reach us via Bangarang Facebook page. It's called Bangarang Movie. And also on Instagram and Facebook, we have Lakewood Production. Lakewood is Leq, Lakewood Productions. Those are the two platforms where they can get in touch with us and talk with us in regards to the partnership. To finish up with the people I want to big up, I want to big up all the sponsors who have come on board in regards to this particular film.
Yeah.
Kenya Film Commission, Talanta Africa, Royal Dental. Am I forgetting anyone?
Now, no.
Yes.
Don't forget.
Yes, I siwezi sahau sponsor, because those people literally, when someone gives even one bob, that's a big sacrifice. So I cannot forget to just appreciate all the sponsors who have come on board and all the future sponsors wenye watakuja.
Sometimes I do avoid shouting out people because in that listing of people you want to shout out, you forget someone or time is running, time is running.
Yeah.
Yeah.
Na unasahau mtu.
Allow me just to add one.
Alafu unafika nyumbani hivi, unasikia tu masimu. Turr.
Mbona huku tu nini?
Yani.
Yeah. Allow me to add one that just came in recently.
Asikutandike.
Yeah, Lavu, who are coming in a big way. And that's why we are promising you that in Kisumu there will be a big cocktail party and a red carpet party.
I don't want to miss this. Ladies and gentlemen, that has been a very awesome lounge. Ama hamjaipenda?
Mi nimebambika. Asante sana.
Ukweli kabisa. Ukweli kabisa.
It's been good. And thank you for hosting us.
Thank you very much too. And we are still looking forward to the premiering of Bangarang this 11th December and 12th December in Nairobi. Usikose, mengi zaidi tutakuwa tukiendelea kukujulisha, lakini kwa sasa naona ni vyema tupate kuchukua kipindi kifupi tu cha mapumziko, ngoma kiasi. Tukirejea tunaendelea kunyonya utamu wa Art and Culture Monday. Na please sema nami, kama sio kwa 0739110544, then ingia pale Facebook, tuko live katika comment section. Tell us where are you watching from and who would you like us to big up today. What do you know about Swahili culture? What do you love about Swahili culture? Na mambo kama yale. But for now, mapumziko kiasi.
Hapa chini nao wanakutana na kukula hapo juu.